Toa wito kwa wabunge kuhakiki mswada wa fedha mwaka 2024, wakisema mswada huo haukuweka kipaumbele mahitaji ya Wakenya haswa wakati huu wa changamoto za kiuchumi. Ama katika mkutano uliofanyika katika eneo la Ndumera, kaunti ya Kiambu, wazee hao wamelaumu viongozi wa kisiasa wakisema ni wenye kujali maslahi yao binafsi na kutokuwepo kwao wanapohitajika. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Wachira Kiago, wazee hao pia wamempongeza naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa jitihada zake za kuleta umoja katika jamii pamoja na kuzungumza na aliyekuwa rais wa nne wa taifa hili Uhuru Kenyatta.
Kitu ingine ningetaka kusema ni habari ya finance bill. Sisi kama wazee au wa KCE tunasema hakuna jamii hata moja inatakikana inyang'anywe kiwango yao ya pesa ile wanapewa, lakini yetu kama Wakikuyu iletwe na yetu ina inatosha. Hebu wakae na yao, lakini yetu kwa sababu tunajua haijafanywa haki, tunataka tufanyiwe haki.
The MPs who are elected, if they pass it the way it is, then these are the traitors, these are the first enemies of our tribe. They should verify it, they should interrogate it for the betterment of our people.
Mwananchi kutoka Northern Kenya, mwananchi kutoka Mombasa, kutoka Lokichogio, mpaka kutoka pembe zote za Kenya, tuko sawa. Kama ni kura zetu zinahesabiwa kama kura moja, na tumekubaliana kuna haja ya kuweka na kufikiria mjadala ule wa one man one vote one shilling.